Katika kuhakikisha kwamba wananchi wa rika na kada mbalimbali katika mkoa wa Rukwa wanaendelea kupewa elimu na uelewa juu ya vitendo vya rushwa ili washiriki kamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa ndani ya jamii yetu, TAKUKURU mkoa wa Rukwa imeendelea na kazi ya uelimishaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kupitia mikutano ya hadhara 11 ikiwemo mitatu ya TAKUKURU inayotembea kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi katika maeneo wanayoishi. Jumla ya semina 9 zimefanyika kwa watumishi wa umma na sekta binafsi kwa ajili ya kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na kuhimiza uzingatiaji wa maadili ya kazi kwa makarani, wasimamizi wa maudhui na wataalamu wa TEHAMA wa sensa. Mikutano ya kuhamasisha wananchi kushiriki katika kuzuia na kupambana na rushwa ilifanyika kwenye wilaya ya Sumbawanga kwenye vijiji vya Muze, Kizungu, Kiliamatundu, Chombe, Kisumba, Katururu Sekondari, uwanja wa shule ya msingi Laela na kwenye eneo la ofisi ya mkurugenzi kwenye kijiji cha Laela. Kwa upande wa wilaya ya Kalambo, mikutano ilifanyika kwenye vijiji vya Kazila, Kalemasha na kijiji cha Mburuma. Kwenye wilaya ya Nkasi, mikutano ilifanyika kwenye vijiji vya Kacheche, King'ombe, Kirando na Mandakerenge. Pia ulifanyika mkutano mmoja na waandishi wa habari ambao ulihusisha wanahabari kutoka gazeti la Habari Leo, Daily News, Radio Ndingala FM, Radio Chemchemu FM, Radio Voice FM, Wasafi Radio FM, Clouds Radio FM, Clouds TV, ITV, Star TV na Online TV kama SMC TV, Global TV, Voice Digital na Kikwale TV kwa lengo la kuhamasisha ushirika wa wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa. Semina za maadili katika watumishi wa umma zilifanyika kwa watumishi wa idara ya uhamiaji, kikosi cha zimamoto, watumishi wapya wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sumbawanga na pia semina ya maadili katika usimamizi wa fedha za serikali kwenye miradi ya maendeleo kwa wajumbe wa kamati simamizi za ujenzi iliyofanyika kwenye kijiji cha Moro kilichopo kwenye manispaa ya Sumbawanga. Pia zilifanyika semina kuhusiana na madhara ya rushwa kwenye mitihani ya taifa kwa wasimamizi wa mitihani ya darasa la 7 kwenye ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, pia kwenye shule ya sekondari ya Laela na shule ya sekondari ya Iremba. TAKUKURU mkoa wa Rukwa bado inaendelea kutoa rai kwa wale wote wanaoendelea kuwatapeli wananchi kwa kujifanya maafisa wa TAKUKURU na wale wanaoendelea kujihusisha na vitendo vya rushwa. Tunawataka waache mara moja, kwani wakikamatwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.